Na jambo hili ndio liliwafanya salafu wakafanikiwa kwenye dini, na kulikosa jambo hili ndio sisi khalaf tunafeli. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, nausia sana kitabu, ukimsoma katika maneno yake kwenye Miftahu Dari Saada, kuna mambo anayaleta kama maswali akizungumzia walivyokuwa salaf katika mambo ya dini. Sababu kubwa iliyofanya wakafanikiwa aliyoitaja pale, annahum ja'alu al-ghaiba shahada, wao katika miamala yao ya kila siku waliifanya ghaib kana kwamba ni kitu ambacho wanakiona, yale mambo ambayo wanaambiwa yatakuwepo akhira, katika adhabu, katika naim, ukifanya hili utalipwa hili katika thawabu, ukifanya hili jambo la haramu madhambi yake ni haya na adhabu yake ni hii. Ni mambo ambayo hatujayaona, tuambiwa na Qur'ani, tuambiwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wema waliotangulia katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliyafanya mambo yale ni kama ambao wanayaona. Kwa hivyo wanaamiliana na mambo ya ghaibu kama vile wako nayo, yani walikuwa na yaqini ya hali ya juu, hawana shaka. Khalafu wengi kama vile wana shaka na zile ahadi wanazopewa huko akhera, yani tunavyotajiwa mambo ya pepo na naimu zake na moto unavotisha na adhabu zake, waliyadhu billah, tunaona kama vile ni maneno maneno, yani tunavijishaka shaka. Ndio tuko na uzito katika kuyaendea mambo ya khairat, tunakuwa ni wepesi kuyaingia mambo ya maasi na munkarati, alafu wakaidi hata unapoambiwa ukahofishwa na Allah wala huhofiki kama. Ibn Qayyim alitaja mifano mingi sana pale, kisha akautaja mfano mmoja wa as-sahabi al-jalil Uthman ibn Affan. Anafahamika alikuwa ni katika tujar, fanya biashara wakubwa, akiagiza bidhaa mbalimbali kutokea Sham, misafara ya ngamia. Wanasema alikuwa msafara wa biashara zake unazidi ngamia 900. Ngamia 900 wamepakia bidhaa mbalimbali, mafuta, nguo, unga, ngano. Tajir yanakuja katika masoko ya Madina. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, anaagiza alafu anakuja kuwauzia wale ambao mnaoita wachuuzi. Kwa ufupi alikuwa anauza kwa jumla, labda kwa lugha ya kisasa Uthman bin Affan. Katika wakati mmoja palipita njaa katika mji wa Madina, kwa hali mbaya, mitende haikuzaa, walifanya tankih lakini haikukubali, zabibu hazikukubali, pakawa na hali ya njaa. Na kwenye kipindi hiko hiko ikawa Uthman bin Affan ameagiza mali huko Sham, kama mfanya biashara leo kaagiza container kutoka China huko, zinakuja zipo kwenye maji. Kwa hiyo mizigo ile ikaingia wakati ule wa tabu. Ikawa Uthman amekusudia zile mali zote zilizokuja kuzipeleka wakfu, sadaka kwa Mtume sallam, wagaiwe Waislamu, ndio nia yake, hakukusudia kuuza. Zilipofika sokoni, wafanyabiashara washajaa. Angalia anavyowaambia kama alivyoeleza Ibn Qayyim, bikam turabbihunani, mtanipa faida kiasi gani? Mtanipaje? Mnalipa ngapi? Si unajua zile lugha za kibiashara. Qalu dirham bidirhamain, dirham moja kwa mbili. Shekhe, kama umenunua moja tutakupa mbili mali. Asema laqad u'titu akthara min dhalik, mimi nimepewa nyingi kuliko hiyo. Dirhamain bidirham, wakapanda mbili kwa moja, tatu.
Mpaka afika 5. Tutakupa 5 kwa moja sasa. Yeye majibu yake lakad u'titu akthara min dhalik. Wale mabwana akasema sasa tutajie waliyekupa, maana sisi ndio wafanya biashara wa hapa, twajuana nani ametoa pesa zaidi ya hapa, alafu atauzaje? A'tani rabbi, anamwambia kanipa Mola wangu, alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema hili kwa 10 mfano wake, ila 700 dhif, paka mema 700 huko, na ziada zingine ambazo Allah mwenyewe ndio mwenye kujua. Akaiamrisha ile mali ikawe sadaka kwa Waislamu, akampa Mtume sallam agawe. Nini maana yake kisa hichi? Yeye aliweka yale malipo anayopewa na Allah hapa ambayo hayaonekani, lakini anaamini moja kuna 10 na zaidi. Alafu akachukua zile dirham 5 za wale wafanyabiashara akaziweka hapa, alafu akawa anafananisha 5 10 5 mpaka 700. Nachukua hizi huko. Wao walijaliaje dini? Yani ile ghaibu kama wanaiona. Sisi Shekhe, wafanyie wepesi Waislamu wenzako kwenye jambo hili. Hili ni jambo la dini. Ah, sawa ni dini ndio. Atie ufundi pale. Lakini sisi tutakula wapi? Maana tuangalieni huku na huku jamani. Dini sawa dini, lakini sasa na maisha. Maisha. Haya bwana. Wale ndio salafu.